Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura ambayo ikiwa jini ataisikia basi ataungua papo hapo na atatoka katika mwili wa mwanadamu. Unguzeni mashaitani kwa sura hii tukufu. Hakika Mwenyezi Mungu ametuteremshia Qur'ani ili iwe ni shifa na rehema kwetu. Qur'ani hii imemteremkia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na kutufikia sisi baada yake ili kujikinga dhidi ya ukaidi wa makafiri. Ndani ya Qur'ani tukufu kuna shifaa ya muumini, mwongozo pamoja na uongofu, na kumtoa kwenye giza na kumpeleka kwenye nuru. Pia Qur'ani hii ni kinga dhidi ya shari zote na ni kinga au ngao ya Muislamu dhidi ya mashaitani, majini, kijicho na uchawi na husda. Qur'ani tukufu ni ahadi na agano la kimungu ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelifanya kuwa ni kinga kwa Muislamu iliyokuwa ni madhubuti. Pia ni kitabu chenye kubainisha. Ametuhabarisha mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa Qur'ani pekee ndiyo inaweza kumtoa jini katika mwili wa mwanadamu, kwani katika majini wapo Waislamu na makafiri, wapo ambao wanaswali na wanafunga na wanatekeleza faradhi za kisheria, lakini makafiri hawaabudu na wanamfanyia mwanadamu mabaya na shari zote. Lakini ifahamike ya kwamba shari za majini hao ni dhaifu mbele ya Qur'ani tukufu. Ikiwa umepatwa na uchawi au kijicho, basi mwelekee Mwenyezi Mungu mtukufu, kwani yeye ndiye aliyesema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani laini rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama anzala ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Suratul Baqara aya ya 102. Mpendo wetu, unapaswa kuwa mwenye yakini ya kwamba hakuna yeyote anayeweza kukudhuru kama Mwenyezi Mungu hajapenda. Na tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma ikiwa uchawi utakufika. Pia mkimbilie Mwenyezi Mungu endapo yatakufika masaibu yatokanayo na uchawi na shauri za mashaitani na wachawi waliolaaniwa. Basi jielekeze kwa Mola wako kwa kuzidisha dua, dhikri pamoja na unyenyekevu. Unaweza kuswali rakaa mbili wakati wa usiku kwa nia ya swala ya kukidhiwa haja, ukimwomba Mola wako akuepushie shari za viumbe hao na shari ya nafsi inayomsukuma mja kwenda kwenye mabaya. Wakati huo tambua kuwa hakuna uchawi utakaoweza kukudhuru. Mpendwa, na ikiwa umevamiwa na jini, basi zitakufika dalili hizi zitakazokuwa zinajitokeza mara kwa mara, kama vile kuvamiwa na jinamizi usingizini, au kuota unadondoka kutoka sehemu ya juu, au ukasikia unaitwa na mtu na ili hali upo peke yako na ili hali hakuna mtu mwingine zaidi yako mahali hapo, au mambo yako ya kimaisha yakawa hayaendi sawa kama ulivyokuwa hapo awali, au ukahisi watu hawapo sawa kwa uwepo wako pamoja nao. Vilevile wakati mwingine unaweza kuhisi una nafsi mbili katika mwili mmoja, au ukahisi jini anatoka katika mwili wako, ima wakati unaposomewa ruqya au wakati mwingine. Na wakati mwingine unajikuta unafanya mambo ambayo si ya kawaida na ukuongea maneno ya ajabu bila utashi wako mwenyewe. Vilevile ukahisi kuna kitu kinatembea katika mwili wako kama vile tumboni au miguuni. Wakati mwingine unapatwa na hali ya kutisha unapokuwa unasikiliza Qur'ani au inapokuwa inatolewa adhana kwa ajili ya swala. Wakati mwingine unajihisi kuna mtu anakuzungumzisha na anataka uongee maneno mabaya au utukane, na vile vile kufanya hivyo bila utashi wako. Mpendo wetu, tambua ya kwamba dalili zote tulizozieleza hapo juu ni dalili ya kuwa jini katika mwili wako yupo anatawala. Unachotakiwa, unapaswa kutafuta njia ya utatuzi wake kabla ya tatizo hilo halijawa kubwa na sugu mwilini mwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wametueleza kuwa kuna sura ndani ya Qur'ani inayoweza kumtoa jini mwilini mwako, ambayo ni kusoma na kusikiliza Suratul Baqara. Sura hiyo inamlinda mwanadamu kutokana na uchawi na inawaondoa majini wabaya katika nyumba. Katika riwaya imekuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba someni sana Qur'ani, kwani siku ya Kiyama itakuja kwa maumbile mazuri. Na zidisheni kusoma sura hizi mbili, yani Suratul Baqara na Suratu Ali Imran, kwani siku ya Kiyama zitakuja kama vile mawingu mawili makubwa yenye vivuli vya baridi, zitakuja kumtetea aliyezisoma mara kwa mara katika maisha yake. Hivyo someni Suratul Baqara, kwani kuishikilia sura hii ni baraka na kuiacha ni hasara kwako na familia yako kwa ujumla. Na kwani Suratul Baqara kazi yake ni kufukuza majini na mashaitani ndani ya nyumba. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika riwaya nyingine anasema, msiyafanye majumba yenu kama makaburi, kwani sheitani anakimbia nyumba ambazo ndani yake inasomwa Suratul Baqara. Hivyo aliyepatwa na kuvamiwa na jini ajihimize sana kufanya ibada kwa kuswali na kuzidisha kufanya istighfar na kumswalia Mtume, na kudumu kufanya ibada kwa wakati na kumwomba Mwenyezi Mungu msaada kwa kila aina ya matatizo yanayomsibu katika maisha yake. Asisahau kusoma sura hizi kila wakati: Suratul Fatiha, Ayatul Kursi, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq na Suratul Nas, kwani sura hizi na aya hii itamsaidia kutibu uchawi, kumfukuza jini na kupata himaya ya Mwenyezi Mungu dhidi ya shari za mashaitani na majini waovu, insha Allah. Mola wangu, ewe mlinzi wa viumbe, ninakuomba utuepushie shari za mashaitani na majini katika maisha yetu. Mola wangu, mponye Muislamu yeyote alipatwa na shida ya viumbe hawa, waponye wagonjwa wa Kiislamu. Mola wangu, ninajiepusha kutokana na minongono ya sheitani na ninajikinga kwako wasinifikie. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.